VibrationTV, burudani masikioni pako.
What's up guys, what's up guys, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji wa TV yenu pendwa VibrationTV. Hatimaye leo ni moja ya siku ambazo nipo na msanii ambaye anafanya muziki wa gospel, anamaanisha ni mwana gospel ambaye siku ya jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na nyimbo yake, na tulianza kupata taarifa za nyimbo yake takriban wiki mbili zilizopita, lakini jana ndo nyimbo imepostiwa, na maana taarifa tulianza kujuzwa kwamba tarehe kama ya jana nyimbo itapostiwa, na kweli jana tukawa tumekutana na nyimbo hiyo ambayo alifanya official video yeye pamoja na Fisto Achumbo, au sio bana?
Kila muda kuwe. Mwanangu jana alilima nyama bata. Anasema haipendi, apende harufu yake. Aliniambiaga hivyo. Na ifa kulala chakula hivyo najua nilikuwa napenda
Nitakuwa na mawili matatu ya kumuuliza kuhusiana na majukumu yake ya kikazi, imekaje kaje, namna gani ni aje, ili tujue mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, au sio bana?
tani kaja kupanga kule bwana.
Ungana nami ili ujue nini kinaendelea upande huu hapa.
Eh, mami
Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional August Koseji Makabra, nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Say, au sio bana?
amka amka pita paka yako kule bwana.
Kaka, habari sasa hivi?
Salama.
Mungu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Salama kabisa. Amina.
Ya, wewe kama mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo inaweza kweli anzaje kwa upande wako?
Ya asubuhi ni njema.
Asubuhi ni njema, au sio bana?
Yes.
Ya, labda familia nao wanasemaje asubuhi ya leo, wameamkaje na maanisha?
Usikie bwana
Familia ni nzima na tunamshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Sema changamoto ndogo ndogo tu.
yangu mimi.
Changamoto zipi tena hizo?
Si unajua magonjwa nini ndio changamoto hayo. Yeah.
Poleni kwa magonjwa.
Asante.
Poleni kwa yote hayo ambayo amewakumba. Ya, nizungumzie kwenye mazingira yako ya kikazi, na maanisha muziki ambao unaofanya kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kwa ajili ya kuwatoa watu walipo ili wamuelekee Mungu. Labda ni vitu gani ambavyo huwa mnavipitia kwenye majukumu yenu ya kikazi kwenye hizi nyimbo zenu za gospel?
Unasikiaje aibu sasa?
Changamoto?
Yeah.
Yeah, changamoto ni nyingi kwenye hizi kazi. Changamoto ni nyingi haswa kwenye nani za management. Yeah, unaweza kuwa unajisupport mwenyewe lakini management hakusupport.
Hebu nasikia bwana, nasikia na mimi.
Management ya support.
Ndio kuambia maswala kumsikia aibu washa.
Ndio kama hii kazi yangu.
Kwa kifupi, kwa haraka haraka una management.
Kiukweli sina management.
Una management.
Yes.
Sasa kama una management ilikuwaje kwaje hadi ukafikia stage ya kuimba na Fisto Achumbo? Maana hadi ufike kuimba na Fisto Achumbo lazima kuwe makubaliano, tena makubaliano marefu. Mpunga lazima umwagike.
Yeah, yule ni blaza, yule ni blaza yangu. Kwa hiyo yalikuwepo lakini sio kila mtu anaweza akasema kwamba anaweza akaongea na mimi ndo anaweza akaongea na mtu fulani.
Ukisikiaga mimi naenda kule maswala
Lakini mimi ni blaza, tena yeye ni blaza kabisa. Na mimi ni mdogo wake.
waga ulili kabisa ulili.
Kwa hiyo tulifanya yani ublaza kabisa ulitumika.
Eh, hao hujasikia.
Kwa Fisto Achumbo hajapata malipo yote kutoka kwako.
Hujasikia udharau.
Kwa yeye kupata malipo kutoka kwangu?
Yeah.
Okay, poa, nikimaliza kazi hapa
Hapana, kwa sababu yeye anafanya ni utukufu wa Mungu.
Anafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo licha anafanyia kazi utukufu wa Mungu, lazima kuwe namna moja ama nyingine, maana ile ni kazi ya watu na yuko chini ya mtu.
eti kana pale.
So nahisi hadi hapo umenielewa.
Yeah, nimekuelewa. Yeah, kuhusiana hilo lipo na kama anasimamiwa yeye mwenyewe na lazima awe na mkataba wake.
Wako ukifika naona paje.
Na pia tulifanya hiyo kazi lakini kuna kile kitu mtu unaweza kufanya naye kazi lakini ukajisikia wewe kama wewe kumpa mtu sabuni huwaga ipo.
Uoga ipo.
Kwa sababu ukisema tuanze kufanya kazi ya kusema kwamba aniambie mimi nimlipe, sina uwezo wa kumlipa.
Nishamwambia
Una uwezo.
Mungu ndo atamlipa.
Kwa hiki ambacho umekifanya naye, labda umejisikiaje baada ya kuwa mmekubaliana, licha ya kwamba pesa zipo, lakini mmefanya kazi kubwa na ikaenda, na sasa hivi iko mjini, ipo town sasa hivi inatamba huko town, inamaanisha YouTube huko inatamba, ina trend, ni yenyewe tu.
Mwamini. Hakuna kataa.
Mungu ni mwema tu.
Mungu ni mwema.
Namshukuru Mungu.
Una nini cha kumpa blaza? Hata neno nalo ni kitu cha kumpa blaza Fisto Achumbo ambaye ni mtumishi wa Mungu kama wewe,
Yeah, blaza mimi nampenda sana. Nampenda blaza yangu na anazidi kunisupport na pia namwombea Mungu amzidishie.
Hajui kodi kwanza kuna gari.
Yeah.
au sio bwana?
Kwa kazi yake. Yeah.
Ya, nirudi siku za nyuma, Flower Amos aliwahi kukuposti kwenye status yake na alikuwa ameandika maneno mazito ambayo sitaki kuyazungumzia. Hivi kuna mahusiano gani kati yako wewe na Flower Amos?
Namtumia mtandao
Yeah, hamna chochote kile.
Kama chochote.
Yes.
Yaani from nowhere mtu ambaye humjui, hakujui, aposti picha yako status. Hii inaingia akilini kweli?
Mtandao tena
Yeah, nahisi hiyo comment watu ni wengi sana wanasema hivyo kuhusiana na Flower na Vocal Phrase, sijui kuna kitu gani. So wewe tu, so wewe ambao umeuliza hivyo, kuna watu wengi wanauliza hivyo. Lakini ni my best friend.
Yako.
Yes.
Lakini hata kama ni ubesti, hii imekuwa too much.
Yaani wewe ushawahi kumposti Flower Amos?
Sana, na posti sana. Yaani sana, yaani uende all platform zangu, Facebook, Instagram na WhatsApp na posti sana.
Instagram, WhatsApp,
Hadi sasa hivi search kabisa Instagram
au sio bana? Yaani uogopi chochote kwenye kumposti, unamposti tu vyovyote unavyojisikia.
kabisa, yeah.
Uogopi chochote.
Siogopi.
Asi wewe ni mwanaume wa kweli. Wewe ni mwanaume wa kweli kaka.
Yeah.
Ya, unajua haya mahusiano yenu yatafika mbali kama mtakaza.
Yeah, Mungu mwema tu.
Mungu mwema, au sio bana? Mapenzi naona bado ndo yameanza sasa.
Ah, sio hivyo bwana.
Sio kweli? Au mimi naogopa?
Ah, yes, ni rafiki yangu, lazima ni tunaishi, yani tunamuishi.
Nirudi upande wa kazi, inaonekana kuna ushindani mkubwa sana kati yako wewe na Flower Amos. Licha ya kupostiana, licha ya kufanya mambo mengi, kuna ushindani mkubwa maana haiwezekani nyote wawili mfanye collaboration na mwanamuziki mmoja alafu mposti siku ambazo zimefuatana. Yaani masaa tu ndo amepishana. Yeye aposti jana na wewe posti jana. Yaani masaa ndo amepishana. Hii imekaje kaaje? Yale mahusiano yenu, ule urafiki wenu umekufa ama tuseme ndo umeisha, labda ulikuwa unamchiti like kitu kama hicho.
Yeah, toa kwanza hiyo neno kuchiti, maana ukisema neno kuchiti ni watu ambao wako kwenye mahusiano alafu mtu anatoka nyuma mahusiano, lakini sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo ukisema nimechiti ni kama tuko kwenye mahusiano, lakini yes.
Basi tuachane hilo la kuchiti. Jibu hilo lingine.
Yeah, kuhusiana na hilo na so unajua kila mtu ana management yake. Yeye ana management yake na mimi najimanage mwenyewe kama mimi, najisupport mimi kama mimi. Kwa hiyo hayo alikuwa ni mambo yetu ya sisi kuongea, lakini management yake iliamua aposti leo jana ile. Sasa mimi siwezi nikazuia, hata kama tumefanya kazi na mtu mmoja, na hatuwezi tukasema kwamba eti yo acha mimi ni posti kwanza.
Mimi nilimwambia
Kila mtu ana management yake, na management yake ndio inasema leo na posti. Msanii hufanyi chochote. Nakuja kujikuta ni madada wale wanashikiwa account wenyewe na management zao. Sasa sisi wenyewe tukiamua hata leo nafuta ile video, chapo naifuta. Ni mimi kwa sababu account namiliki mimi. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anaambiwa fanya hivi. Kwa hiyo hata kama yeye mwenyewe nahisi hakupenda alivyoposti jana, na mimi nilikuwa nimeposti juzi ile jana juzi. Kwa hiyo sio vizuri.
mimi naikariri
Na pia kuhusiana hilo la kusema kwamba tumeposti pamoja, ya ndo kama hivyo, kila mtu ana management yake. Ya ndo maana. Lakini ingekuwa makubaliano kabisa tungeacha kama wiki moja mbili ndo mwingine anaposti, lakini ni hivyo basi.
Lakini nikizungumzia kazi ambazo zilitazamwa na watu wengi kati yako wewe na Flower Amos. Kazi ya Flower Amos ni kazi ambayo umetembea, ya kwako inaingia mara tatu, tuache unafiki. Maana ya Flower Amos mpaka sasa hivi na masaa 7 na ipo kwenye K3. Ya kwako ina one day na masaa kadhaa, ila sijui ni masaa mangapi, maana ikifika kwenye stage ya one day haioneshagi masaa tena, inakuwa inaonyesha siku. Ina one day na ipo kwenye K1.2 na ya kwake ipo kwenye K3 kavu, K3 kavu. Mpaka sasa hivi nyimbo ya Flower Amos inaenda mjini kuliko nyimbo yako. Unahisi kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinasababisha nyimbo yako isiende alafu nyimbo ya mwenzako ambaye amepost nyuma yako ikaenda kuzidi nyimbo yako?
Ya cha muhimu kwenye hii kazi kwanza, cha kwanza ni promotion, na promotion ndo waga inapeleka kazi kuwa ni kubwa. Ya na pia kazi zetu zote ni kubwa. Ya kazi yake ni kubwa na pia naipenda sana. Na pia kuhusiana hilo, ya kwake imeenda kwa sababu ameshikwa na watu wakubwa, na pia kuna watu ambao wanamsupport. Mimi kuna watu ambao wanamsupport yeye, hawanisupport mimi.
Support.
Yes. Kwa sababu ameshikwa na watu ambao wanajua kupromote. Lakini unajua mimi najisupport mwenyewe na promote mwenyewe.
Ya labda ingetokea ile management ambayo yuko nayo Flower Amos na wewe unayo. Hivi nyimbo yako ingekuwa ipo sehemu gani mpaka muda huu?
Ah, sasa hivi mimi ningekuwa mbali.
Mbali kama ngapi hivi?
Yani maana mimi waga hata nyimbo wangu huyu nikitaka ni 1K ifike kwenye one day waga nalazimisha kabisa ifike, lakini nakuja kujikuta uwezo ndo hamna, pesa yenyewe ya kufanya promotion ndo sina, unajua na promotion inatakiwa ni pesa, pesa ndo inatumika. Kwa hiyo unakuta management yake inaachia pesa. Yes. Kwa
Lakini umezungumzia nyimbo yake ya Flower Amos unaipenda na ni nyimbo kali, lakini ya kwako bado umeiacha nyuma. Hii imekaje kaje? Ndio maana mimi nasema hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hamtuweki wazi nini kinaendelea kati yenu, maana yeye alikuposti na maneno aliyoandika sitaki kuyazungumza. Aliandika maneno mazito, wewe ulimposti. Ina maana huwa mnapostiana. Ndio maana natamani kujua kuna nini kati yenu, maana haiwezekani Mwenzako sidhani kama anaweza kukuzungumzia hivyo unavyomzungumzia yeye, kiasi kwamba kuna namna fulani hivi nyinyi wawili kuna vitu ambavyo mnaviishi kama vile mpo kwenye mahusiano, kama vile mahusiano yameyumba au mliwahi kuwa kwenye mahusiano sasa hivi mpo sawa. Mimi natamani kujua, tuweke wazi tu tuelewe mtumishi, maana wewe ni mtumishi, Flower Amos ni mtumishi. Mkiwa kwenye mahusiano hakuna baya, kwani kuna tatizo lolote?
Yeah, hamna shida. Na unajua kupenda nyimbo ni kupenda. So unaona naweza so unaona Godfrey akitoa nyimbo lazima niupende. Mtu fulani Obby Alpha akitoa nyimbo lazima niipende kwa sababu nafuata ujumbe ambao uko ndani ya nyimbo. Si waga sipendi nyimbo kwa sababu nimesikia tu nyimbo mapiano hapa. Ah, nimependa nyimbo, hapana. Waga watu nafuata ujumbe wa nyimbo kama unaelekea wapi. Sasa ukiangalia wimbo wao kule, yani una kitu fulani ndani yake. Kwa hiyo ndo maana naupenda. Sio kwamba nimeupenda lakini wa kwangu siupendi, hapana. Losambo ni wimbo mkubwa sana. Yes. Naupenda pia wimbo wangu.
Okay, poa, tunakuja, angalia tunakuja uje
Yes. Kwa hiyo kuhusiana hilo la kusema kwamba Flower niko naye kwenye mahusiano, hapana.
tunakuja sasa hivi namalizia maji hapo.
Hilo hapana kabisa. Yeah.
Hilo sio kweli, ni uzushi,
Sio kweli. Ah, hapo ni uongo kabisa.
ni uongo. Una uhakika ni uongo?
Kutana na mimi ile ni kazi kubwa.
Wewe si ulisema tupite tukunywe maziwa hapo kwenu hapo.
Kutana na mimi ni kazi kuliko ya Losambo.
Ah, sio hivyo. Kazi zote ni kubwa.
Basi tufanye kulinganisha kwa unavyoiona Kutana na Mimi na Losambo, zipigwe moja ipigwe hapa, nyingine ipigwe hapa. Wewe haujui nyimbo hii ni ya nani, hii ni ya nani. Tuseme kabla wewe sio Vocal Frey, wewe ni mtu mwingine tu, utaenda upande gani?
Acha tufike hapo kwa hapo. Acha tufike maeneo hapo kwa hapo hadi.
Yenyewe hapo changamoto kwa sababu kazi zote ni kubwa, lakini kusema kweli ukiangalia kambini hapa Losambo ni nyimbo ambayo haijawahi kupigwa, kwa sababu kwenye gospel ile ni ukisikia wale majamaa wa Kongo wale ambao wanapigaga pigaga zile nani zile beat, usikie beat yangu ambayo nimepiga Losambo ni tofauti sana na hizi ambazo zinapigwa mkambini.
Changamoto.
Kwa hiyo naweza nikaenda kwenye Losambo.
Kaka mkubwa.
Tunaenda kwenye Losambo au tuziplay?
Baadaye kidogo.
Yani ni wewe tu.
Tuziplay. Basi mimi naanza na Losambo. Si Losambo hii.
Baadaye kidogo maana
Yeah.
Haya, tusikie na hiyo Kutana na Mimi. Tuone ipi kali. Maana mimi mpaka hapo sijapata majibu ambayo yamenyooka. Unajua nyimbo zote ni kali ulivyosema ni kweli, lakini lazima kuwe moja ambayo ipo mbele ya mwenzake. Haya, Flower hii hapa.
Kwa ruka.
unajua hiyo sauti ingi huko. Mbali kidogo.
Umesikia ngoma hizo?
Nimezisikia.
Umezisikia?
Yeah.
Au sio bana? Ah, basi toa comment. Wewe umesimamia wapi hapa?
Ya mimi lazima kwanza nipambane na kazi yangu na pia siwezi kosa kumsupport. Yeah, siwezi kosa kumsupport. Chochote kile ambacho nitakuwa nacho lazima nimsupport.
Lakini wewe ndio unaonekana unataka umsupport mtu ambaye tayari anasapotiwa. Kwa nini usijisupport wewe ambaye hausapotiwi? Mbona hapo bado unaweka njia panda? Wewe utuweke wazi tu, maana mimi hisia zangu zinapoenda mimi naona ni kweli.
Kweli kweli nini?
Ninachokiamini. Ninachokiamini.
Unaamini nini wewe?
Hichi ambacho nimekiona, maana ndio ukweli ambao upo hapa.
Ndio nauliza unaamini nini na
Mpo kwenye mahusiano, maana inaonekana wewe unamjali sana kuliko anavyokujali. Na unajua asili ya watoto wa kike huwa wanajifanya wajali, kumbe wanajali. Kwa hiyo kuna muda anajifanya hajali, lakini wewe unajali. Ina maana wewe ndio unajali sana. Yaani uogopi chochote, unasema utamsupport mtu ambaye anasapotiwa. Kweli inaingia akilini, unaweza kumsupport mtu ambaye anasapotiwa? Tuweke wazi kwanza. Tuzungumzie kwanza kwa mfano. Kabisa mtu ambaye anasupport anaweza kumsupport mtu ambaye hana support, anaweza kumsupport mtu ambaye anasupport.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Yes, kwa sababu tuko kwenye game ni moja. Kwa hiyo kumsupport mwenzako ni kitu cha kawaida sana. Yes.
Lakini umeipa nyimbo yako shavu kwamba Losambo ni kali kuzidi Kutana na Mimi.
Yeah, ni kali sana.
Basi mimi nitawaambia watazamaji kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, ukipata nafasi ya kutazama kipindi hakikisha umetoa comment tujue umesimamia wapi kati ya Losambo na Kutana na Mimi, ipi ni kali au sio bana? Comment itasema ukweli, maana wewe umetoa majibu yako. Watazamaji nao lazima watoe majibu yao, tujue kati ya Losambo na Kutana na Mimi ipi ni kali. Comment hakikisha umecomment hapo tujue umesimamia upande gani. Tumalize na maswali ya mwisho, maana time sio rafiki. Ya, una nini cha kuwa promise mashabiki zako? Achana na mashabiki wa Flower, maana umeegamia sana upande wa Flower, unajisahau.
Ah, so hivyo. Mimi nipo upande wangu na nasimamia upande wangu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki zangu ambao wananifuatilia ni Vocal Frey, na pia nimekuja mbele zenu kuwaomba support na nyimbo ambayo nimetoa.
Kwa bila yani support yenu ndo kila kitu. Bila nyie siwezi, na ningeomba sana wazidi kunisupport.
Naomba sana zidi.
Kwa sababu mbeleni hapa kunakuja nyimbo nyingine kali sana. Maana sitosema ni featuring nani, lakini ni nyimbo kali nyingine.
Nyimbo kali.
Yes.
Tegemea itakuwa ni collab za nje ama ni za hapa hapa?
Ha?
Ni za nje au ni za
Nje ipo kabisa.
nje ipo?
Ya nje ipo kabisa. Yani sema ya nje lazima kwanza nipambanie gharama kwanza ifanyike.
Au sio bana? Nataka uaminishe hao mashabiki zako kwamba Losambo ulipitaje? Mike hapa. Njia ulizozipita kwenye Losambo.
Kwenye uimbaji.
Losambo ile ile. Huenda labda anaweza kuwa aliingiza sauti mtu mwingine afu video akacheza wewe. Inawezekana.
Ah, sio kweli.
Turuke nalo basi.
Jésus, je t'aime à la folie Nzambe na ngai.
Ukiwekea juu sana sauti itaingia vibaya.
Hapo kama hivi.
Yeah.
Jésus, je t'aime à la folie Nzambe na ngai. Yonde papa e papa e papa. Naimba wimbo wa mapendo kwa ajili yako Nzambe. Yonde papa e papa e papa. Ah, yonde papa bana moyo kilo sambo. Eh, yonde papa bana moyo kilo sambo. Ao, ao. Yonde papa bana moyo kilo sambo.
Oh, mmesikia Losambo? Eh bana, mimi sijui kwenye Losambo zimetumika lugha ngapi, lakini nitakuwa na maswali kutujue kwenye Losambo lugha ngapi zimetumika. Naona kama kuna lugha ya Kifaransa, kama kuna Kiingereza, kama kuna Kihindi, natamani kujua zimetumika lugha ngapi kwenye nyimbo ya Losambo.
Hapo Kiswahili kimetumika na nani wanasema Kifaransa kimetumika na ndo Lingala imetumika.
Lingala imetumika. Hiyo Lingala ulijulia wapi na Kifaransa? Maana hizo so lugha zako.
Mbona ndo kwetu huko? Kongo si ndo kwetu, lazima tufuate ya kwetu.
Unajua kumuona mtu ambaye labda kwao wanatumia lugha nyingine, kwa mfano Kivira, ya like Kizoba, lakini hajui Kizoba. Unajua kumuona?
Yupo. Yupo.
Kwa hiyo unajua sana nani Lingala.
Lakini sio kwamba najua Lingala sana. Kuna mambo baadhi najua na mengine sijui.
Mengine hujui. Au sio bana? Asante sana kwa muda wako, au sio bana? Na imani hapo umeenjoy, nilikuwa na Vocal Frey, au sio bana? Tumekwenda kuzungumzia kuhusiana na official kazi yake ambayo sasa hivi ipo mjini kule. Andika tu Vocal Frey itakuja official kazi ambayo ni Losambo ambayo alifanya na Fisto Achombo. Ni ngoma kali, mimi mwenyewe nimeiappreciate, nimeikubali. Nyimbo kali. Kama mimi nimeikubali ndugu yangu, kama wewe ni mtu wa Yesu, kwa nini usikubali na wewe? Kasikia ujumbe ambao upo kwenye Losambo, maana ameambiwa Jezi pale. Jezi, hicho ni Kifaransa. Kwa wale wasiojua Kifaransa, kuna Kiswahili pia pale na Lingala pia ipo. Kama wewe hizo lugha usijui, kati ya hizo lazima kuna lugha moja ambayo unaitambua ambayo itakupa burudani zaidi. Hii hapa ni burudani masikioni pako VibrationTV. Hakikisha umesubscribe, like na kucomment. Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Say, au sio bana? Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional wake sikosea. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.